Maafisa utumishi mliopo, maafisa wa idara za elimu msingi na sekondari, maafisa elimu kata, wakuu wa shule za msingi na sekondari na walimu wetu wa taaluma, kazi na utu. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu kwa siku hii ya leo ambayo ametupa kuwepo hapa katika ukumbi huu wa Minaki Sekondari. Mheshimiwa Kaimu Mkurugenzi, mbele yako hapa tunao wakuu wa shule za msingi wapatao 95 ama zaidi. Tunao pia walimu wakuu wa shule za sekondari za serikali 25 sekondari. Ndugu walimu wenzetu, lengo la kukutana mahali hapa ataliongelea kaimu mkurugenzi ambaye kwa dakika chache ataongea nasi na kuondoka, lakini ambacho ninawasihi atakachotuelekeza basi tukifanyie kazi barabara, kwa sababu kama alivyokuwa amesema katibu wa chama cha walimu kwamba mabadiliko katika elimu yanatokea siku hadi siku. Vile vile, ndugu viongozi, mabadiliko katika utumishi yanatokea siku hadi siku. Miongozo, taratibu na nyaraka mbalimbali zinatolewa. Kwa hiyo tusifanye mioyo yetu migumu ama tusione kwamba tunasumbuliwa tunapopewa miongozo mipya kila itwapo leo. Ni kwa maslahi yetu wenyewe sisi na walimu wetu na maisha yetu. Kaimu mkurugenzi, naomba sasa nikukaribishe ufungue kikao chetu, alafu tuendelee kwa utaratibu ambao unaendelea. Karibu sana.
Za asubuhi Kisarawe, mnaendeleaje? Mnaendelea vizuri kweli? Mariam, unaendelea vizuri? Mnaendeleaje jamani Kisarawe? Hongereni kwa majukumu. Mmerudi likizo, si ndio? Mlikuwa likizo, mmeenda kupumzika, mmerudi sasa, mnaendelea na kazi. Ndugu zangu, awali ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwepo hapa siku ya leo, lakini na kuendelea kutupa nguvu ya kuendelea kutumikia Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania, kuwatumikia wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pili, naomba niwashukuru wenzangu wote, watumishi wote wa Halmashauri ya Wilaya ya Kisarawe kwa kuendelea kupeana ushirikiano katika utekelezaji wetu wa majukumu yetu ya kila siku, lakini na maelekezo, miongozo mbalimbali ambayo inatumwa kwetu kutokea mamlaka zetu za nidhamu zinazotusimamia. Watumishi wenzangu, leo tumekutana hapa, tunataka tupeane maelekezo ya namna bora za kuendana na huu mfumo ambao tunauita sisi wa tathmini, ule wa upimaji kazi wa watumishi wa umma. Kwa kifupi, mnauitaje ule mfumo? Mnauitaje? Jumbe huwa anasema, huwa anawaambia watu, jamani, kama bado mnafikiri huu mfumo uko kwenye demo, serikali haiko kwenye demo, serikali haiko kwenye majaribio.
Wa sita. Tumeelewana? Kisha mwezi wa saba tunapandisha madaraja. Mpaka hapo tumeelewana? Kwa hiyo tutakupeni utaratibu, tutakupeni sample, sawa? Tutakupeni sample ya namna ambavyo mnatakiwa muingize yale majukumu yenu. Sio kila mtu aingize cha kwake tu anachokiona yeye kinafaa. Sekta ya elimu ina taratibu zake, majukumu yanajulikana na yako uniform Tanzania nzima, si ndio? Mwalimu wa shule ya Kisarawe Sekondari ni sawa sawa na mwalimu wa shule ya sekondari Msalanga, si ndio? Sote tunatekeleza majukumu yanayofanana. Kwa hiyo wenzetu utumishi kupitia viongozi wetu wameona kwamba ni bora kuwarahisishia walimu kazi, kuwaonesha namna bora ambazo wasipate shida zitawasaidia kuingiza zile daily activities zao. Lakini ndugu watumishi wenzangu, niwaambieni, tumekuwa tunapokea, tunapata changamoto kubwa sana. Ikifika wakati wa upandishwaji madaraja, shida ndio inaanza. Na bahati mbaya sana wenzetu nyinyi mnakimbilia, mnaenda mamlaka nyingi, mnaenda mbali, lakini zile mamlaka mnazoenda kuripoti kwamba mimi nimetendewa hiki ama hiki, si wanapiga simu huko wanatuuliza, tunaingia kwenye mfumo, kwa sababu cheki namba yako wewe siko katika mfumo wa mishahara. Sisi tukiulizwa tunasema mtumishi huyu mpaka sasa ana alama tatu, mtumishi huyu hata kazini hayupo, haonekani. Kwa hiyo kila mmoja, zamani madaraja tulikuwa tunapandishwa, lakini sasa hivi jamani, daraja unajipandisha mwenyewe. Sio kama tunaelewana? Daraja unajipandisha mwenyewe. Tunaelewa utaratibu umebadilika. Sasa hivi watumishi waliotumikia vyeo vyao kwa muda wa miaka 3, wale ambao wako kazini, sisi hapa ambao tumeajiriwa, ambao tupo kazini, miaka mingapi? 3. Baada ya miaka 3 unapanda daraja. Na tutaenda kuwapandisha madaraja watumishi ambao vyeo vyao vya mwisho kupanda madaraja ilikuwa mwaka 2020 ngapi? 23. Wa 23 mko hapa mliopanda madaraja mwaka 2023? Hebu nyosheni mikono. Lakini mwaka 2023 pia inakusoma mwezi. Mwezi gani mwaka 2023 ulipanda daraja? Inawezekana wewe ulipanda daraja mwaka 2023 mwezi wa 8. Umenielewa? Inawezekana ulipanda daraja mwaka 2023 mwezi wa kwanza. Hapo pia napo kuna treatment zake, ili tuwewe tukuhesabie tuseme huyu kaifunga miaka 3. Ziko taratibu zake. Sawa? Na tangazo linasema waliopanda kuanzia tarehe hii mpaka tarehe hii. Na bahati nzuri sana tumekubaliana sasa Kisarawe hatufanyi mambo haya kwa siri, hatuna tena siri. Hatuna tena siri. Na nadhani hii utaratibu ambao tumeuanzisha wa kutokuwa na siri ndio umeleta matunda ambayo kwa sasa mimi naiona Kisarawe imekuwa. Mimi niwape hongera sana. Wakati nahamia Kisarawe ofisi yangu mpaka nitaka kuota ndoto. Walimu, Madam this, Madam that, Madam this, Madam mimi, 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 mimi. Lakini sasa hivi hakuna hata mmoja. Tafsiri yake tumetii kiuzembe. Tafsiri yake tumetii kiuzembe. Na kama tumetii kiuzembe, ina maana tunaendelea sasa na mambo mengine. Ndio kama haya tunakuja nayo maelekezo mengine ya kiserikali. Mimi niwapongeze sana. Lakini na bado ambao wana complaints, bado wana complain. Serikali inafanya kazi kwa maandishi, si ndio? Andika jambo lako. Bado unaona mimi hapa nimeonewa. Na wako watumishi ambao wameshapokea barua, tumeshawaita wapokee barua. Wale ambao sisi tuliwaelekeza kwa level ya wilaya wakasema hapana, siridhiki nalo. Kaambia andika barua mpelekee katibu mkuu TAMISEMI na utumishi, verify mwenendo wako wewe kama unaona umeonewa. Wapo ambao wamejibiwa, katibu mkuu amewajibu kwamba kwa mienendo yako nimehakiki na kujiridhisha pasipokuwa na shaka kwamba hapa hujaonewa, cheo ulichonacho ni stahiki yako. Wapo walimu hapa tumewaita, tumewakabidhi barua zao. Kwa hiyo tunaenda kwa mwendo huo, yani tunaenda mambo kwa ushahidi Kisarawe, mambo kwa ushahidi. Tunaenda hivyo na tutaendelea kwenda hivyo until further notice. Tumeelewana eh? Lakini tuna issue ile ya kubadilishwa, kuomba kubadilishwa miundo. Nadhani wapo walimu wetu ambao wamejiendeleza, si ndio? Kwa hiyo andikeni barua, Mpaka unaona mimi kuna watu pale wanakuja ofisini kwangu, especially wanawake, huwa namuuliza, yaani kwa mshahara huu wewe ambao umeubakiza, hakuna utaratibu mwingine unaofanya kweli hapa? Mtu anakopa